EATV saa 1. Na tunaanza na hili ambayo limezungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kote huko kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba ndege ya shirika la ndege Tanzania Air Tanzania ATCL iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba imeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba na kulazimika kurejea kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza ili kutua. Hii ikitajwa ni kwa sababu ya hali ya hewa kutokuwa nzuri. Na kwa bahati tumempata mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania ATCL, huyu ni mhandisi Ladislaus Matindi. Tuzungumze naye kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mhandisi Matindi, karibu sana kwenye EATV saa 1, habari ya ATCL.
Asante, habari ni nzuri.
Naam, tumesikia mengi yakizungumzwa kuhusiana na ndege yenu kushindwa kutua Bukoba na kurejea Mwanza. Hili ni jambo la kawaida ama ilitakiwa itoke, ama kulikuwa kuna uwezekano wa kutokea kwa ajali?
Hapana, ni jambo la kawaida kabisa, na kwa wasafiri wetu wa Bukoba wanalielewa vizuri sana hili. Linatokea mara nyingi. Inaweza ikatokea tukapata taarifa kabla ya kuondoka Mwanza kwamba hali ya hewa Bukoba sio nzuri au salama kwa kufanya safari hiyo. Tunasubiri mpaka ambapo hali ya hewa itatengemaa, tunakwenda. Lakini mara nyingine unapopata taarifa ya hali ya hewa inakuwa ni nzuri, na unapofika hali ya hewa inabadilika inakuwa mbaya. Sasa hapo sisi tumejiwekea viwango, ni wakati gani, ni hali ya hewa ipi ambayo ni salama rubani anaruhusiwa kutua, na hali ya hewa ipi ambayo sio salama rubani hatumruhusu kutua, kwamba ni lazima arudi alikotoka au arudi katika kiwanja ambacho sisi tutakuwa tumemwekea kwamba hiki ni salama zaidi. Kwa hiyo kweli lililotokea ni kitu kinachotokea kila mara kutokana na hali ya hewa ya Bukoba.
Hili la leo mmelipata tahadhari, mlipata muda gani baada ya mligundua muda gani kwamba ndege haitaweza kutoa Bukoba?
Ya amefika, baada ya kufika kabisa ndio hali imebadilika kama alivyokuwa ametoa kwamba akiwa anajiandaa sasa ku taratibu za kutua kwenye uwanja hali akaona sio nzuri, anapaa ndani ya ndege vinavyomuonyesha hali ilipo, lakini pia anakuwa na taarifa ya hali ya hewa. Kwa hiyo yeye kutokana na kama nilivyosema viwango vyetu ni wapi unaweza ukaruhusiwa kutua kunapokuwa na hali ipi ya hewa, akaona kwamba hilo kwa kweli hali ya hewa ni ile ambayo sio ya salama kwa kufuatana na viwango na taratibu zetu, na hivyo akaamua kugeuza na kurudi Dar es Salaam. Hivyo rubani amefuata taratibu zetu, amefuata jinsi anavyotakiwa kufanya kazi.
Mkurugenzi, hili limezungumzwa sana kwa sababu tuna kumbukumbu mbaya sana ya ajali ya Novemba 6 hivi karibuni, na wengi wamezungumza huenda ingetokea kama ile. Tahadhari ilikuwa ya ukubwa kiasi gani baada ya kupata taarifa kwamba kuna tukio kama hili?
Kama nilivyosema, sio tahadhari tu, lakini tayari tumejiwekea taratibu ambazo zinatuhakikishia kwamba kweli tukiamua kutua then au basi hapo uwanjani hali inaturuhusu kutua kwa usalama. Kwa hiyo tahadhari ipo kabla hata ya rubani, jinsi alivyofundishwa, maandiko, maagizo yaliyopo yanamuonyesha lazima afuate utaratibu huo. Kwa hiyo tahadhari ipo hata kabla ya yeye kutua, na ndio maana rubani aliamua kutoa maamuzi ya mara moja kwamba kwa sasa kwa hali ilivyo siwezi nikafika Bukoba na kutua kwa usalama. Ndio sababu tuliamua ndege irudi.
Wapo wanaozungumza kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba sio salama sana kwa sasa kutokana pia na udogo wa uwanja huo. Nyie mmeliona hili? Naam, ni kwa nikizungumza na mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania ATCL, huyu ni mhandisi Ladislaus Matindi. Naona mtandao kidogo umesumbua, lakini alikuwa akizungumzia taarifa ambayo imezungumzwa sana leo kuhusiana na ndege ya shirika la ndege ya ATCL kushindwa kutua Bukoba kutokana na hali ya hewa kutokuwa nzuri na kulazimika kurejea kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza na kutua salama. Amezungumza masuala mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba